Nimefunga safari kutokea Mbeya mpaka Dar es Salaam. Nimekutana na mmoja kati ya mabinti ambaye pia yuko vizuri sana kwenye masuala ya kidini. Sasa moja kati ya swali ambalo mara nyingi huwa nilikuwa najiuliza kwamba kwa nini Waswahili na watu wa zamani walikuwa wanasemaga Mungu sio Athumani. Kitu ambacho nilikuwa nakijiuliza ni kwamba kwa nini wasitumie jina lingine? Kwa nini wasitumie labda Hamza, wasitumie Jimmy, wasitumie Salma, wakatumia huyo Athumani? Athumani alikuwa na nini zaidi? Mambo
Poa.
mzima?
Mzima.
Nice to meet you.
Me too.
Unaitwa nani?
Salma.
Salma.
Yeah.
Kwa nini huwa wanasema Mungu sio Athumani?
Kwa kweli sifahamu, siwezi kuongelea kwenye upande wa dini hasa, ila labda nawaza tu, yani nahisi kama walitaka kumaanisha kwamba Mungu sio binadamu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo baada ya kusema binadamu wakaamua watumie Athumani, au labda Athumani alikuwa mtu mmoja hivi mpuuzi puuzi sana, labda ana lolo fulani hivi ya kutu au roho ya kwamba huyu hatakiwi kupata hiki au huyu hatakiwi awe na hichi hivyo.
Eh. Eh.
So labda wakaamua warifae kwamba kwa sababu fahamu pia maneno hayaanzii katika sehemu kubwa.
Mm. Naam.
Maneno au hata lugha inaanzia katika sehemu ndogo, kikundi kidogo cha watu au mtu mmoja mmoja akianza kutamka baadhi ya maneno au baadhi ya misemo, kadri inavyozidi kutumika ndivyo inavyokuwa inasambaa, kwa sababu kama kuna lugha za mitaani, kuna misemo na maneno mengine
Mm. Yeah. Yeah.
kama hayo. So labda huyu Athumani bwana
Alikuwa ni mpuzi puzi.
alikuwa ni mtu mpuuzi labda hivi fulani, wakaona sasa
Mm.
Mungu angekuwa kama Athumani, nafikiri tungekuwa tunahukumiwa vibaya sana.
Tungekuwa
So, sisi binadamu wote hatuko perfect.
yeah.
Kila mtu una changamoto zako au sometimes una mapungufu yako. Kama Mungu angeamua kutuhukumu sawa sawa na matendo yetu, pengine hata riziki tusingekuwa tunapata, hata pumzi asingetupa, au hata labda hata uzima, afya,
Yeah. Yeah. Mm. Mm.
vitu ambavyo yani hata haviwezi kununulika Mungu asingeweza kutupatia. Au sometimes unakuta mtu ni mbaya, lakini Mungu anamruzuku zaidi, kwa sababu yeye ni mwenyewe ndo anajua kwa nini huyo mtu anamruzuku zaidi, au pengine kuna wengine wananufaika kupitia yeye.
Yeah.
Lakini kwa sisi upe wetu wa kibinadamu, mtu anasema yani mimi ningekuwa nagawa riziki fulani na fulani, yani nisinge.
Mm. Yeah. Yeah.
Yeah, kama unaweza kuona mtu anasema hey, fulani nikimkuta peponi, mimi natoka, yani huyu mtu haiwezekani.
Mm.
So hukumu za kimungu na hukumu za kibinadamu ni tofauti kabisa
Haya, hapo tumerifaa kwenye upande wa maandiko kidogo na kwenye maisha ya uhalisia. Ushawahi kusema wewe Mungu si Athumani?
sana.
Nikumbushe, ulisema hivyo kwa sababu gani?
Mara nyingi
Mara moja nahitaji. Kitu gani ambacho kilitokea ambako ukasema Mungu si Athumani?
ngoja nikumbuke. Mungu si Athumani.
Mm. Ah, jamani, Mungu si Athumani. Kumbuka.
Yeah, mara nyingine nafikiri ni kuna jambo fulani lilikuwepo linagoma goma.
Mm.
Yes, kwenda yani mambo hayaendi kama vile nilikuwa nataka, lakini baadaye tu nikashangaa Mungu amefanya wepesi, vitu vikawa tap tap, yani sijui nikwambie nini, ndani ya muda mfupi unaona vitu vimebadilika.
Muda mchache. Mm.
Nasema kweli Mungu mkubwa, Mungu si Athumani. Au ushakutana na ile mtu anakwambia yani wewe,
Mm.
yani hata ufanyeje wewe utakuwa ni mtu wa hivi, yani wewe utakuwa ni mtu wa maisha, yani utahangaika.
Mm.
Unajua yule kama mtu anakulani ile yani anakukasi, anakuapiza kabisa, yani mimi nakuapiza, yani wewe ni mtu, yani utateseka sana, utahangaika sana.
Yeah. Mm.
Alafu baadaye unakuta yani Mungu haendi na maneno yake, yani anakubariki kwa namna yake.
Mm. Anakubless kwa namna yake. Yeah.
Yes, kwa hiyo unakuwa unasema Mungu wangu, yani kweli Mungu si Athumani. Sasa huyo mtu labda ndio pengine tunampa jina la Athumani.
Mungu sio Athumani, hata kama wewe mtu aitwe Athumani. Yeah.
Ikitokea labda umeolewa, mara nyingi wanaume si uwaga wanapenda sana kutaja majina ya watoto.
Yeah.
Ikitokea labda mume wako anahitaji mtoto wenu labda wa kiume aitwe Athumani. Utalipokeaje hilo jina? Utalikubali?
Kwanza lazima nitagugu nitagugu maana ya Athumani, alafu nitacheki watu wa majina ya Athumani wana tabia za namna gani. Kwa mfano jina kama Juma ni jina ambalo
Pasua kichwa.
yani dai say. Kwa hiyo vitu kama hivyo mara nyingine unaweza kukuta mwingine ni mtu tu mzuri, lakini kwa sababu wale watu waliokutana nao wa jina la namna hiyo linakuogopesha wewe, linakuogopesha wewe kusema na mimi nimuite labda Juma, sio, umenielewa?
Yeah. Wana shida. Yeah.
Lakini kuna Juma wengine tu wazuri, umeona?
Wazuri ya.
Kwa mara nyingine jina halitoshi, jina halitoshi, na namna ya malezi ya mtoto, namna ya unamfundisha, unamwekaje neno au aya za Mungu ndani ya roho yake, kuwa na hofu ya Mungu kwanza na kufikiria kabla hajafanya maamuzi au kitu fulani fulani.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yes, kwa hiyo majina, jina kweli liwe zuri. Kwa hiyo mimi nitagua Athumani, of course sijui maana yake. Kwa hiyo nitaangalia kwanza jina hilo na maana, au nitauliza watu nijue.
Unadhani sasa hivi kwa sababu gani watu wengi hawaamini kwenye majina ya Kiafrika? Zamani tunaona wakina Ambwene, wakina Mwasongwe, wakina nani, watu wengi sana wa zamani walikuwa wanatumia majina asilia. Sasa hivi unadhani kwa nini uhalisia wa majina ya Afrika unatoweka kabisa? Sasa hivi majina mengi ni ya kizunguzungu, James, Josephine, Jafet, wale wakina Mwamwa, wakina nani hawapo tena.
Nafikiri labda sijui dunia imekuwa, imefunguka, tunapata exposure nyingi, tunajua watu wengi, tunafahamu majina mengi ambayo ni mazuri mazuri, hata ukilitamkika linatamkika vizuri.
Inatamkika.
Unaelewa, kama mtu anakuta mtu labda sijui labda Jackson Jafet, unakuta mtu anavutia jina zuri, labda wachezaji mpira, mtu labda sijui Ozil, sijui nani, kwa hiyo linakuvutia.
Jina lina sound. Ah.
Lakini nasema hiyo haitoshi kwa sababu nakumbuka kuna mtu kwenye dini yetu sisi Waislamu alienda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, alikuwa anaumwa, nafikiri alikuwa anaumwa. Mtume akamwambia hautapona mpaka ubadilishe jina lako.
Yeah.
Kwa pia jina lina mchango wake katika ukuaji na maendeleo na utashi wa mtu.
Yeah.
Yes, kwa hiyo apart from kupata majina mazuri au tunayojua yanatamkika vizuri, yana sound vizuri, pia jina liwe lina maana nzuri na libebe maana nzuri, libebe tabia nzuri, libebe wema.
Wema ya.
Yes. Kwa hiyo hata kama likisound vizuri, tutafute na maana, tuulize watu, tusome vitabu, tusome kwenye makala mbalimbali kuangalia hawa watu. Mfano Athumani alikuwa na mtu wa namna, Waathumani wengi wana namna gani?
Yeah.
Kina Salma wengi labda wana tabia zao zikoje?
Wa namna gani? Wana tabia gani?
Kama ni nzuri basi tuwape watoto majina, kama sio nzuri. Mimi mamangu siku zote anasemaga mkizaa watoto wenu msiwaite jina langu.
Kwa nini?
Kwa sababu naye alirithi jina kutoka kwa bibi yake ambayo maana yake ni shida.
Ah, okay. Ah, okay.
Yes. Shida au matatizo.
Ah, okay.
Mara nyingine tu akikutana na changamoto za maisha analalamika, watoto wenu msiwape jina langu. Jina linakuwa lina hata matatizo yote yakitokea, matatizo ni kwa kila binadamu, lakini yes, matatizo yakitokea mara nyingi huwa ana reflect jina lake.
Yeah.
Sema mimi sitaki kabisa, ni mtoto wangu yote akizaa mtoto wake ampe jina langu.
Jina lake. Asimpe jina hili.
Yes, kwa sababu ya mikasa na vitu ambavyo vinakuwa vinamtokea.
Kwa hiyo kiimani, kumbe jina huwa lina reflect tabia ya mtu na maisha ambayo anaweza akayaishi.
Kabisa. Kabisa, kabisa. Japo kuna watu wana majina mazuri kina Ibrahim, majina ya mitume, lakini bado unakuta mtu ni mwizi, mtu anafanyia watu ubaya, labda anafanya ushirikina, vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Hayo sasa yanakuja ni malezi pia, na namna gani mtu kafahamu dini yake au kafahamu malezi mema, kafahamu utu, yeye anatakiwa awe nani kwenye jamii yake. Yes, kwa hiyo jina kwanza, mzazi katika wajibu kwenye Uislamu, katika wajibu wa mzazi kwa mtoto ni kumpa jina zuri.
Okay.
Yes.
So nice. Ikitokea labda una shida sana, labda uko airport, Wakwambia bwana wewe sasa, ili mradi tu tukuapprove hapa uende labda nchi jirani, chagua majina kati ya haya uyatumie. Ni lazima uchague kati ya majina haya ambayo nitakutajia, lazima uchague jina moja. Jina la kwanza Gwajima, la pili Mwamposa, la tatu Masanja. Utachagua jina gani? Uitwe Salma nani?
Jamani, jamani, hao watu sio watu wabaya eh? Watu wote ni wazuri.
Choose one, chagua moja.
Mimi nitamwambia tu anipe tu hiyo visa niende tu, kwa sababu mambo ya kuchagua majina.
Sasa si unachagua mwakilishi. Chagua moja.
Hapana jamani.
Ko chagua moja.
Wote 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 wote.
Ko ni bora uahirishe safari.
Ah, nitaenda.
Chagua jina moja.
Yaani nitasubiri hapo hapo ndio watanipa tu. Kwa sababu ya jina.
Sasa si unachagua jina moja. Aya basi, mtu wa kuongozana naye kati yao lazima uongozane na mtu mmoja ambaye ndo mwenyeji.
Mimi napenda sana kucheka, alafu napenda sana kuwa comfortable na mtu yoyote ambaye yuko karibu na mimi, yani niwe free kuongea.
Yeah.
Sijafahamu watu vizuri kwa undani, lakini nafikiri nitamchagua Masanja.
Naam.
Nafikiri safari yangu itakuwa ya furaha. Nitacheka, nitafurahi, yes.
Sio Gwajima.
Usinichonganishe.